Kocha wa klabu ya Simba Sports Club Robertinho ni miongoni mwa makocha ambao wana CV nzuri hasa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Kabla ya kujiunga na Simba alikuwa kwenye vilabu mbalimbali ambavyo vimeweza kuifanya CV yake zidi kung'ara zaidi. Moja ya mwisho ilikuwa ni Vipers kabla ya kujiunga na klabu ya Simba Sports Club, ambaye amekuwa na maono makali sana kwenye soka la Afrika. Ikumbukwe yeye ni miongoni mwa makocha waliotolewa kwa heshima, naweza nikasema hivyo, kwenye kombe la CAF Champions League kwenye hatua ya nusu finali dhidi ya Wydad, ambapo waliweza kunyamazishwa ndani ya uwanja wao, jambo ambalo sio la kikawaida na mpira wa kiufundi zaidi. Tangu kutua kwake nchini Tanzania hajawahi kupoteza mchezo dhidi ya Profesa Nabi ambaye ametangazwa rasmi kuondoka kwenye klabu ya Young Africans. So naona namna gani ambavyo ni kocha mwenye CV ya kutosha kabisa. So ameweza kushinikiza uongozi wa klabu hiyo kukamilisha kwa haraka usajili wa Victorien Adebayor kutoka RS Berkane kwa ajili ya kuboresha kikosi chake. Ikumbukwe tu kwa siku za hivi karibuni ameelezwa kuhitaji wachezaji ambao wako vizuri kifiziki lakini pia na skills za kutosha, na katika kipindi chake ameweza kuonekana akibadilisha baadhi ya wachezaji wao kama vile Clatous Chota Chama ambaye watu wengi walikuwa wakimuona ni kama mchezaji slow, lakini ameweza kubadilika kwa kwenda sana mfumo wa kocha Robertinho. Kwa mujibu wa vyanzo vya kuaminika ni kwamba dili hilo linaweza likakamilika siku yoyote kuanzia sasa ambapo unanisikiza sasa hivi, kwa sababu Robertinho amekuwa akimfuatilia kwa kina zaidi Victorien Adebayor na naamini ni mchezaji ambaye anastahili kuvaa jezi nyekundu na nyeupe ya klabu ya Simba Sports Club. Wewe unasikiliza na mimi na maoni yako ya kutosha kabisa kwenye hili, una lipi la kuongea hapa kwenye comment section, lakini kumbusha tu kwamba usisahau kusubscribe channel hii na kuna sana sana kusikiza pia.